Kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua kuwa elimu ya biashara ni nguzo muhimu sana katika kufanikisha maendeleo ya kiuchumi. Msimamo wa nchi yetu katika elimu ya biashara ni kuhakikisha kuwa taasisi za elimu zinakuwa mahiri kutoa maarifa na ujuzi unaohitajika kusaidia taifa kufikia malengo yake yaliyokusudiwa, ikiwa ni pamoja na malengo ya Dira ya Maendeleo ya mwaka 2025 na mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka 5. Kwa kuzingatia msimamo huo, serikali imeelekeza yafuatayo. La kwanza, vyuo vikuu na vyuo vya taasisi zinazotoa elimu ya biashara kama CBE zinatakiwa kuboresha mitaala yake ili iendane na mahitaji ya sasa ya soko la ajira. Serikali vile vile inasisitiza matumizi ya teknolojia ya kisasa na mbinu za kujifunza zinazojibu changamoto za kimataifa. Jambo la pili, serikali inatoa wito kwa taasisi za elimu ya juu kuweka mkazo kwa mafunzo ya ujasiriamali kama mnavyofanya, ili wahitimu wake waweze kuchangia kikamilifu katika ukuaji wa taifa kupitia biashara bunifu na ajira binafsi. Jambo la tatu, taasisi za elimu zikiwemo vyuo kama CBE zinapaswa kuimarisha ushirikiano wa sekta binafsi ili kuhakikisha kwamba mafunzo yanayotolewa yanakidhi mahitaji ya soko la ajira na pia yanasaidia kukuza sekta hiyo katika utafiti na mafunzo, na hivyo kuwa na wataalamu wabobezi kwenye eneo hilo. Jambo la nne, serikali inahimiza vyuo vya elimu ya biashara kufanya tafiti za kina zinazosaidia kutatua changamoto za kiuchumi, kuimarisha sera za biashara na kubuni suluhisho endelevu kabla matatizo hayajatokea. Tano, serikali imeelekeza vile vile taasisi kama CBE zihakikishe kuwa fursa za elimu zinafikia makundi yote ya kijamii, wakiwemo wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, ili kuongeza ushiriki wa makundi yote katika uchumi wa taifa letu.
Chuo hichi kama walivyosema walionitangulia ni ufunguo wa ufanyaji wa biashara. Takwimu zinatuonyesha idadi jinsi gani duniani eneo la ujasiriamali na upande wa biashara watu wanavyoshughulika, lakini hali kadhalika ndani ya nchi yetu Watanzania wetu kwa kiwango kikubwa wengi wamejikita katika upande wa biashara, upande wa ujasiriamali. Katika hili ndio maana chuo hichi kimepewa dhamana ya kufanya eneo hili kwa kiwango kikubwa sana sana sana, na hili naomba niwasifie sana wahadhiri wetu wote ambao wameendelea kufanya kazi kubwa katika kampasi zote nne. Hongereni sana, mmefanya kazi kubwa.
Tuko bega kwa bega Wizara ya Fedha, na kama ambavyo mnatambua, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameongezea heshima kwenye vyuo vyetu vyote vya elimu ya kati. Kwa hiyo tumekubaliana na mkuu wa chuo pamoja na katibu mkuu wa sekta pamoja na pacha wangu wa waziri wa sekta kwamba andiko litakamilishwa haraka haraka na sisi tutalifikisha katika hatua zinazohusika ili chuo chetu na chenyewe kiweze kunufaika na matunda ya kazi ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan anayofanya katika kuendeleza sekta ya elimu.
Tumekuwa tunaboresha mitaala yetu kufundisha kwa vitendo, na hapo mwaka 2022 tulianzisha mpango wa atamizi za biashara ili kuweza kufundisha wanafunzi wetu kwa vitendo zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu mpango wa atamizi umekuwa unasaidia wanafunzi wetu wale wenye business idea au wenye ndoto za biashara, wanaleta yale mawazo yao ya ubunifu, tunayalea tukishirikiana na sekta binafsi na sekta ya umma, tunalea mpaka wanaweza kufungua biashara kamili. Tangu
Wako wafanyabiashara ambao wameanza biashara, tuko nao wengi, elimu ya kibiashara bado iko chini. Tuombe kupitia halmashauri zetu kushirikiana na chuo hiki ili tuweze kutoa elimu kwa wafanyabiashara hawa.